Naitwa Shabani Mgonja, ni mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Dar es Salaam.
Mzee Shabani, umezungumza mambo mengi hapa kuelekea dabi ya tarehe 15 mwezi huu wa 6. Na moja ya kitu ambacho nyinyi mmesisitiza ni kwamba hamtacheza hiyo tarehe 15 kutokana na vile ambavyo mnataka viwe wazi ili muweze kushiriki dabi hiyo. Kuelekea kwamba nyinyi hamtocheza, hamuoni kwamba Young Africans itawaletea ugumu kwa namna moja ama nyingine?
Mimi nafikiri halina ugumu, na tulisema toka mwanzo, ili tutengeneze soka la Tanzania likae vizuri, lazima upatikane watu wa kusimama imara. Yanga tumeamua tusimame imara ili tuondoe haya mambo ambayo yanakuwa hayana faida kwenye soka letu la Tanzania. Leo tunaambiwa ligi yetu ni ya bora, ni ya 4 kwenye ubora katika Afrika, lakini hatuoni ubora wa ligi ilivyo. Kwa hiyo ili tutengeneze ubora wa ligi uendane na matendo yanayotendeka, lazima patikane watu kusimama imara. Kwa hiyo Yanga tumeamua tusimame imara ili tutengeneze soka letu la Tanzania.
Mambo mengi ambayo yalikuwa yanazungumzwa ni kwamba kama Young Africans hawatacheza dabi watakatwa pointi 15, wengine wakasema kwamba atashuka daraja, wengine watasema atapoteza ubingwa. Hili kwenu nyinyi limekaaje na mnalionaje nyinyi kama wazee wa Young Africans?
Kama tulivyosema toka mwanzo kwamba Yanga tuko tayari kwa adhabu yoyote ambayo wanaona inafaa kwetu. Lakini tumewatahadharisha pia leo kwamba sisi kama wanachama, wapenzi na mashabiki wa Yanga hatuko tayari kuona tunanyang'anywa pointi zetu ambazo tumezipata kwa jasho uwanjani. Wachezaji wetu wamepambana uwanjani, wamevuja jasho, wapenzi na mashabiki wamekwenda kuisupport timu yetu. Pointi zetu haziwezi kuondoka kirahisi. Kama TFF wanataka waje wawakalishe kati ya Yanga na bodi ya ligi, kwa sababu TFF ndiye baba wa mpira. Bodi ya ligi na Yanga wanagombana. Tunataka Yanga wanauliza kanuni gani ilitumika, hawataki kutujibu. Matokeo yake TFF, bodi ya ligi wamekuja na kauli zao kwamba mechi ya tarehe 8 ilikuwa na viashiria vya rushwa, ilikuwa na viashiria vya uvunjifu wa amani. Watueleze matokeo ya yale uchunguzi waliofanya, matokeo yake yako wapi? Leo natuambiaje tukacheze mechi wakati hata haya waliochunguza utupe maelezo yake? Nani alivunja, nani alikuwa anavunja amani? Nani alikuwa anatoa rushwa? Rushwa ilikuwa inamkabili nani? Lakini waelewe kwamba Yanga ndio waathirika wakubwa wa mechi ya tarehe 8. Yanga alikuwa mwenyeji wa mechi ile. Yanga tumetumia gharama kubwa kuiandaa timu. Viongozi wametumia hela sio za kwao, ni hela zetu ambao tunalipa ada za klabu. Kwa lazima tuone uchungu. Tumetumia zaidi ya milioni 58 kuandaa mechi hii kwa maelezo ya viongozi wetu. Leo hatuelewi viingilio vile vimekwenda wapi. Watu wetu wametoka mikoani wamekuja Dar es Salaam, wameambiwa mechi hakuna. Leo nawaambia tena watoke kule waje hapa Dar es Salaam. Kwa nini tuwasumbue watu? Hatuko tayari kuwasumbua mashabiki wetu. Ndio maana tumewaambia mashabiki wetu, unatoka mkoani usije kwa mechi, hatupeleki timu sisi. Kwa msisumbuke na msibabaishwe na haya mambo ya sio msemaji wa bodi ya ligi asema mechi ipo. Mechi ya Yanga na Simba tarehe 15 haipo mpaka watakapotekeleza yale ambayo Yanga tumeyataka kwenye barua yetu ya tarehe 9.
Kutokana na sakata hili Young Africans wamechukua hatua kadhaa, walienda kasi kupeleka barua ya maombi lakini barua ikarudi. Na sasa hivi mmezungumza kwamba mnahitaji serikali ingilie kati. Labda kutokana na sheria za mpira zinasema kwamba serikali hairuhusiwi kujihusisha na mambo ya kimpira na nyinyi mnahitaji waingilie kati. Labda hii watu wanauliza serikali waingilie kati inakaaje? Na je, katika hili mnaweza mkapata msaada?
Yanga na TFF wameshagombana. Yanga anagombana na TFF na bodi ya ligi. TFF wameamua kuwa upande wa bodi ya ligi. Kwa maana hakuna maelewano kati ya Yanga na bodi ya ligi na TFF. Kama hakuna maelewano, unajua kabisa Yanga imebeba wanachama wengi wa Tanzania wengi. Kwa hiyo serikali inaweza kaingilia kati kulinda usalama wa nchi. Mpira unavurugika, lakini nchi haina usalama, nchi inakuelekea. Tunaweza tukakosa usalama wa nchi. Sasa kama serikali inataka, kwa sababu serikali ndiye baba wetu, anaweza kaingilia kati kwamba hii kwa hili hapana. Kama Yanga tuna makosa tuadhibiwe. Kama TFF wana makosa adhibiwe. Kama bodi ya ligi wana makosa waadhibiwe. Leo kwa nini Yanga tusikilizwe? Yanga tumepeleka hoja zetu, watusikilize. Mbona Simba alipeleka kwamba nimezuiliwa na makomando Yanga kufanya mazoezi akasikilizwa? Leo Yanga tunawaambia sisi hatuna 1 2 3. Hawataki kutusikiliza kwa nini? Kwa na sisi tunaamini kwamba sisi ni Watanzania, ni watu wadau wa mpira kama walivyo wenzetu, kama waliowasikiliza wao na sisi watusikilize basi. Vinginevyo hatuwezi kucheza mechi.
Naam, kuna mzee mmoja ambaye ananukuliwa na ni mzee Magoma, anasema kwamba tarehe 15 yeye ataipeleka Young Africans uwanjani. Una lipi la kumzungumza kwa Magoma? Yeye anasema kwamba anajua njia zake ambazo atazifanya kuipeleka Young Africans uwanjani na ikacheze dabi ya tarehe 15.
Labda ni Yanga nyingine, lakini Yanga hii Magoma hana uwezo. Na kwanza Magoma kwenye simpingi na maneno yake, lakini kwenye utawala wa klabu au kwenye wanachama wa klabu ya Yanga, Magoma si mwanachama wa Yanga, ni shabiki wa Yanga. Kwa hiyo Magoma tulishamvua na nikatoa maagizo kwenye matawi yote ya mkoa wa Dar es Salaam kama mimi kama mratibu, Magoma asipewe kadi yoyote ya Yanga hapa mkoa wa Dar es Salaam, kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Sina mamlaka na mikoa mingine. Kwa Magoma kama ana kadi, kama ana nini, lakini hana mamlaka kuzungumzia Yanga Afrika kwa sababu si kiongozi wa Yanga, si kiongozi wa tawi la Yanga, Anazungumza kama mshabiki. Kwa hiyo Magoma hana uwezo wa kupeleka timu uwanjani.
Sawa, rai yako ya mwisho kwa mashabiki ambao wa Young Africans wanakusikiliza na walikuwa wanataka kufahamu pia kuhusiana na hichi ambacho umekiweka wazi cha kuhusu dabi kwa kutilia mkazo.
Mechi hakuna tarehe 15, hatupeleki timu uwanjani, kwa wasihangaike kukata tiketi, wasitafute tiketi, na tumeshawaambia viongozi wetu wa klabu kwamba kiongozi yote asije akapeleka timu uwanjani, na kiongozi akithubutu kupeleka timu uwanjani, tushafungulia milango iko wazi, watoke watuachie klabu yetu. Timu haiendi uwanjani, hii ni maamuzi ya wanachama, tunaunga mkono kauli yao walioianzisha kamati ya utendaji.
Bwana Mzee Shabani, shukrani sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.